Kuzungumza mechi ambayo ilipigwa pale jana tarehe 15 Young Africans dhidi ya Azam FC, na tumeona mechi hiyo imetoka nyau nyau, yani manake bila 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 kufungana kitu chochote, lakini kuna malalamiko yametokea na ndio imetufanya kwamba sisi tumfuate mzee wa Kilinge tuzungumze naye hasa malalamiko yametokea kwenye mchezo ule. Baadhi wanalalamika kwamba wamenyimwa penati na wengine kwamba kuna baadhi ya wachezaji wangepigwa kadi za njano au nyekundu kabisa, lakini haikufanyika. Tuko na mzee wa Kilinge leo, tunataka nimsikie kwamba anazungumzia nini hasa kutokana na matokeo ya mechi ile ya jana. Habari yako mzee wa Kilinge?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, alhamdulillah rabbil alamin.
Salama, lakini ni siku tena nyingine ambayo leo tuko kwako bwana, tunataka kuzungumzia hasa mechi ya jana.
Salama usalimini ndugu.
Kwanza mechi ya jana ulionaje mzee wa Kilinge?
Mechi ya jana kwangu mimi sijaiona vingine, nimeiona mechi ya kipumbavu tu. Katika mechi ambayo katika maisha yangu nimeona mechi ya kipumbavu ni mechi ya jana.
Kwa nini umeona kipumbavu mzee wa Kilinge?
Nimeona mechi ya kipumbavu kutokana umechezeshwa kipumbavu, umechezeshwa kijinga, umechezeshwa, yani sikuona jambo lolote la msingi kwangu mimi. Zaidi ya kuona wachezaji wangu walivyojituma, walivyopambana, walivyoonewa. Basi sijaona upande mwingine wameonewa, nimeona wachezaji wangu mimi walioonewa asilimia kubwa na marefa wajinga wajinga katika nchi hii.
Lakini mzee wa Kilinge, dakika za mwanzoni hivi umepelekewa moto na Azam FC. Unazungumziaje kwanza mchezo?
Mimi sijapelekewa moto. Kama nimepelekewa moto niambie tukio gani sasa ambalo lile unaweka kwamba nimepelekewa moto nikawa hatari zaidi zaidi ya ile ile moja tu aliocheza Diarra. Sasa hivi ambao kunitisha mimi kusema nimepelekewa moto. Mpira wa jana ulikuwepo wa referee na malazimeni wako na makamisa na bodi ya ligi na TFF ya kipumbavu katika nchi hii. Kwa sababu nchi hii hakuna uongozi wa mpira, kuna upumbavu wa mpira nchi. Kuna wajinga wa mpira ambao wamekaa madarakani pale. Wamekaa wanaongoza taasisi ya mpira, wanaongoza kijinga, wanaongoza kipumbavu, wanaongoza kishenzi hii nchi. Kwa sababu mimi sijaona Azam mimi kanipelekea moto. Mimi ndo nimempelekea moto na mpaka offside zinaambiwa sio offside, yani zile ambao sio offside wao wanasema ni offside. Yaani kitu, yani Dube hajazidi wanasema offside. Max hajazidi wanasema offside. Sasa wewe sio wajinga. Hao ni marefa kuchezesha katika ligi kuu. Na timu kubwa kama ile ya kuchezesha hapa, afu unasema ligi yetu sijui ya tano, sijui ya sita, sijui ya saba, sijui ya ngapi, sijui.
Ligi yetu ya 4 sasa.
Umeelewa vizuri? Ligi haiwezi kuwa ya nne hii. Hii ligi haiwezi kuwa ya nne hata siku moja, wanaonga tu. TFF wanaonga kule. Hao wanaonga tu. Wanaweka namba tu.
Mzee wa Kilinge bwana, acha mambo yako.
Nisikilize. Kwa uhuni wanaofanya, hawa TFF wanaweka namba tu kule. Karia mshenzi, vitu hivi lazima vifanye. Karia, lazima vifanye hivi vitu.
Mzee Kilinge.
Mimi nakwambia huu ni ujinga ambayo bodi ya ligi lazima tumie, yani hakuna cha kwenda mbali.
Mzee Kilinge anaenda mbali mzee Kilinge.
Inafika sehemu roho sisi natuuma kwa ujinga ujinga upumbavu unavyoenea. Si penalty wewe, yani referee uko hapo hapo na penalty unaona Dube kabisa huyu hapa kafanywa kitu ambacho sio.
Ndio.
Yule beki yani kamfanyia kitu Dube. Sio kwamba Dube kajidondosha au karuka kafanyeje. Yani kaenda kamzuia mguu wake, kamzuia Dube asipite maana yake. Sawa, kacheza mpira yule. Haya, Max Nzengeli anaenda kufunga. Anataka kutoka mpira anachukua anaambia offside. Dube anachukua mpira anaambia offside. Amedimangu kama kumaliza mechi ile. Ile mechi ile ya kumaliza Amedimangu kama ya kumaliza ile mechi. Yaani ile mechi ukiangalia wewe kumaliza Amedimangu kama. Yaani kabisa yani bila kupata kadi nyekundu. Ili Nando kacheza rafu kamchezea Mudathir Yahya nyuma mara mbili anakwatua tu. Mara mbili na kadi hakuna. Afu unachukua kadi unaenda kumpa Diarra. Anayekuja kukuambia refa hiki kitendo sicho. Alafu tukio lile lile wewe kadi mpaka watu wakusukumie. Inawezekana vipi? Akigusa mchezaji wa Azam kidogo foul. Akigusa mchezaji wa Yanga hata kama sasa unataka unachezesha wachezaji, yaani unachezesha wachezaji wetu wale maroboti unafikiri wapi? Wewe wachezaji wa Yanga maroboti. Ni upumbavu leo kifili katika ligi yetu, ni ujinga ambao leo kifili bodi ya ligi wanasimamia hawa marefa. Ni upuuzi, ni ujinga mojawapo. Hii ni rushwa inaonekana kabisa dhahiri kabisa. Hii ni rushwa kabisa inaonekana kumtengezea mtu mazingira Simba bebe kombe. Ndio hii ni rushwa mojawapo ambayo ipo mipango mikakati kuhusu bodi ya ligi na TFF yake na huyo kigogo aliyoingia madarakani kuhusu kusimamia mpira.
Lakini unasema kwamba ni rushwa. Simba anahusika vipi kwenye mchezo wa Azam FC na Young Africans? Simba hapa
Acheze kwa sababu gani? Acheze kwa sababu gani?
sikutokana na sababu za miundombinu ya mvua.
Sababu zipi? Miundombinu ya wapi? Sisi tulicheza pale mechi na nani? Msimu ule tulicheza mechi na nani? CJKT. Ilinyesha mvua kweli kweli. Sawa? Kiatu cha Mzize kina yani matope tupu kimeganda hata yani chini ya kiganduki.
Tunachezeshwa pale, tunapigishwa kwata kule. General Semuyo kule. Sawa? Kwa maana tulicheza pale, mvua ilinyesha kama leo na watu wakatugerisha, mechi ukigerisha leo unaenda tena kukagua ule uwanja unachezeka siku ya pili.
Ndio.
Sawa? Sisi mbona tulipigishwa kwata kule?
Ndio.
Kwa ajili gani Simba amewaacha? Kwa ajili gani Simba amewaacha mpaka sasa hivi? Hawachezi. Wanakuja kucheza tarehe 19. Kutoka tarehe 14 mpaka tarehe 19 kuna siku ngapi?
Siku kama tano.
Eh?
Siku kama tano.
Huwezi kucheza mechi hapa. Huwezi kucheza mechi. Kwa ajili gani wasicheze mechi tena? Kwa ajili gani Simba anampa tu yani awe comfortable afanye mazoezi awe vizuri tu. Sisi wanatuchezesha tu, maana yake wamegundua sisi tuna kikosi ambacho tayari kina majeraha mengi. Wachezaji wetu wana majeraha. Hizi back to back wanapata injury tu. Hizi back to back wanapata injury tu. Alafu leo ndani ya siku mbili unamchezesha. Maana yake wanataka hapa hapa adondoshe alama alipokuwepo injury. Na tusipoangalia wana Yanga, tutacheza hii ligi, tutacheza na under 20 kwa sababu hawa wanatupigisha kwata makusudi ili wachezaji wetu wanaumia. Kila akiumia mchezaji wetu unasikia miezi mitatu mpaka mwisho wa msimu. Miezi mitatu mpaka mwisho wa msimu. Au unategemeaje hapo? Si ndio Tanzania anayetumia?
Ndio.
Simba toka toke kule mechi ya ligi kuu sijui kama kacheza. Toka atoke Zanzibar huko sijui kama kacheza, sijui. Yaani ni ujinga ambao leo kifiri. Sasa refari wa jana haliochezesha vile. Huyu refari kalala gesi kamkia ba au nani kaka nani ba kamkia gesi. Atuambie urefa kama alikuwepo ba kamkia gesi na alikuwepo gesi akamkia ba, ndo refari wa jana. Kashale wa pombe anaenda kuchezesha mpira.
Ah, mzee Kilinge maneno yako.
Hana beji ya FIFA hata moja, anaenda kuchezesha mchezo mkubwa kama huo. Usi ujinga wanapanga hasa wanapanga matokeo. Usi upuuzi wanapanga matokeo bodi ya ligi kumpangia, yani wanataka si yani Yanga siwe bingwa yani kwa mara tano mfululizo. Yani wanafanya wanavyojua wao mpaka Simba awe bingwa hata kama ana timu au vipi. Jamani sikilizeni wana Yanga. Katika ambao uongozi wa mpira mwaka huu pale TFF ndio wamekuja kwenye ubaya ule wa kishenzi wa kipumbavu. Haiwezekani. Mimi nitalaumu wao, mimi silaumu, yani nitalaumu wao sababu wao ndio wanaotupangia sisi.
Lakini unadhani mechi ya jana kutokuwa na matokeo ni kwamba ni makosa ya refa au ni kutokana na ukubwa wa timu na mbinu za kiuchezaji na makocha ambao walikutana pale katika mechi ya dabi ya Dar es Salaam?
Ni matokeo ya mpumbavu yule mmoja refari na makamisa, ndio maana hakuna magoli. Ni mpumbavu ambao aliosimama katikati pale mwandazimu. Unatamani ufike wakati umkamate refa umnyuke. Inatamani nafika wakati umkamate refa umpige ndo ige. Na tunawaambia TFF tutakuja kumbutua refa muda sio mrefu.
Ah, Mzee Kilinge bwana, mbona unaenda mbali?
Sisi tutakuja kumbutua refa.
Mzee Kilinge unaenda mbali bwana Mzee Kilinge.
Tutakuja kumbutua refa sio muda mrefu. Sio muda mrefu. Hii ligi itakuja kuvurugika sio muda mrefu. Hatujali kuna Afcon. Sisi na Afcon sisi yani sisi na Afcon msituambie kitu chochote. Hatujali kama kuna Afcon hapa tutakuja kutibuana. Muda sio mrefu shehe. Muda sio mrefu tutamkamata refa sisi tutambutua.
Mzee Kilinge bwana, mbona unaenda mbali Mzee Kilinge?
Mimi nakwambia kwani inashindikana shehe?
Ni masuala ya michezo lakini.
Maskari wako wangapi pale shehe? Na sisi tuko wangapi? Inashindikana hilo shehe? Hawa wanataka wao, watataka wao wa bodi ya ligi. Na wanayepanga marefa. Hiyo kamata marefa hiyo ndio wanayetaka. Kwa sababu shehe, timu imewekeza fedha.
Ndio.
Imewekeza fedha. Imejipanga, inaenda uwanjani, unaamua wewe matokeo uliokaa nyumbani. Unategemeaje hapo? Yaani unategemeaje? Timu imejiandaa, wanalishwa wachezaji, wanapewa mishahara mikubwa mikubwa kwa ajili ikapata matokeo. Imejiandaa vizuri. Alafu unatoka mpumbavu mmoja kwenye ulevi, umekaa baa, umeamka gesi, unakuja pale na ujinga ujinga wako tu na upumbavu wako, unachezesha kitu ambacho hapa lazima tutamkamata refa mmoja tutamdunda. Muda sio mrefu. Marefari wetu sisi anachezesha mechi zetu. Sasa hivi wakae mkawakula. Wakae mkawakula. Shehe, si tuko wengi.
Ndio.
Pale pana ulinzi gani kutuzuia sisi tusiingie pale uwanjani? Tunaamua tu, sisi tunaamua tu. Pale hapana ulinzi, sisi kwa kuamua kweli tumekasirika tunaingia pale tunaenda kufanya hayo mambo.
Ndio.
Kwa sababu ni ujinga ambao uliokifiri. Kwa sababu gani? Yaani wewe unaona kabisa maamuzi haya sio sahihi ninayofanya. Yaani sio sahihi ninayofanya. Wewe refa hutaki kubadilika tu. Alafu na benzi upande mmoja. Imedimawa anapeleka viatu viwili ba, alafu apewe kadi. Unategemeaje sasa? Unategemeaje? Akamiko anakwatua, kapewa kadi kwa lazima lazima. Anakwatua tena, refa anamwangalia. Sasa sheria ya kanuni ya mpira, taratibu za mpira, kama yani wamecheza mtu la umempa kadi, karudia tena, akarudia tena. Kwa ajili gani unakushindwa kumpa kadi? Kitu gani? Una balance nini? Alafu haya penalty. Penalty usiseme eti yani kuna kanuni ambayo kuna taratibu za Tanzania hapa unakuta watu wapumbavu. Dakika za jioni ile ya kupenalty penalty. Penalty hata sekunde ya kwanza tu unapewa penalty.
Hata sekunde ya mwisho kuisha mpira unapewa penalti.
Mm.
Haina dakika jioni kwa sababu dakika zote za mpira.
Ndio.
Sasa mpira unaharibiwa na wahuni ambao walio pale kwenye TFF. Mpira unaharibiwa na wahuni walio pale bodi ya ligi. Mpira unaharibiwa na wahuni ambao waliokuja kwenye mpira hawajui mpira. Unajua hata katika nchi yetu hii ni kitu ambacho unachukua watu hawajui mpira unapeleka kwenye idara ya mpira.
Mm.
Ndio upumbavu ambao uliokithiri katika nchi yetu. Alafu unakuta kitu ambacho unamuona kabisa. Yaani unaona kabisa mtu huyu anachokitafuta nini? Yaani atafuti mpira, anatafuta nini? Mabadiliko ya mpira ndo Karia ndo alikuja nayo ndo haya. Haya ndo mabadiliko ya mpira. Aliposema mimi msiniingize kati, ataingizwa kati kwa sababu yeye ndo TFF na yeye ndo baba. Kama aingize kati hii kamati bodi ya ligi haiache jitegemee. Kwa sababu gani kaizuia yeye? Maana yake yeye yumo humo humo.
Ndio.
Yumo humo humo huyu Karia, yumo humo humo kwa maagizo. Yumo humo humo. Yumo humo anatoa maagizo.
Mm.
Mimi nakwambia yumo humo humo bodi ya ligi hii, bodi ya ligi.
Mm.
Kwa wale walioko bodi ya ligi na uoga wao, mimi nakwambia hawezi kufanya hivyo vitu peke yao.
Mm.
Mimi nakwambia vitu wanafanya kwa maagizo.
Ndio.
Tuangalie hivi vitu wanafanya kwa maagizo.
Lakini tukiachana na maagizo ambayo unazungumza kwamba mambo haya yanafanyika kwa maagizo yanayotoka kwa upande wa TFF na bodi ya ligi kwenda kwa marefa, lakini huoni kwamba mbinu za kocha wa Yanga Pedro zilikuwa zimefika kwenye ukomo?
Hajafika kwenye ukomo. Mimi yani sisemi neno, yani neno la kocha mimi leo hapa sipo kwenye kocha kwa sababu kocha hata kama ukasema kacheza vibaya, hajapata nafasi.
Mm.
Sikanyimwa.
Mm.
Kapata penalti na maana simetengeneza nafasi ile.
Ndio.
Kwa nini inapatikana yaani nafaulu bila kutengenezwa? Imetengenezwa, mipango yake mikakati imefika. Haya, zile za offside zile watu wanapuliza offside wakati sio offside. Au unategemeaje? Kocha inawezekana kafundisha mpango mkakati hii. Chomoza hapa, weka hapa mpira. Mtu anaweka anaona anaenda kufunga au anatoka, huyu ataenda kufunga inapulizwa. Utalaumu vipi pale kocha tena kwa wakati ule? Utalaumu vipi? Anayekufinya yupo huko. Leo mimi nataka niwaambie viongozi wa Yanga, ifike sehemu tugomee, tusicheze mechi, tusimame ligi mpaka Simba amalize mechi zake.
Mm. Eh?
Tufike sehemu viongozi wa Yanga mpaka Simba amalize mechi zake.
Mm.
Upumbavu huu sio hatuutaki. Upumbavu hatuutaki. Wakuonekana Simba acheze, sio wachezaji wetu wanaenda kucheza tu. Hii sio hawa wachezaji wetu sio roboti.
Mm. Ndio.
Sio roboti, haiwezekani. Ah, tunaenda huko Arusha kucheza na Azimu hao nani TRA. Ule uwanja uko sawa?
Mm. Ndio.
Na kama uko sawa, kwa ajili gani Simba na TRA wasirudiane kwanza, wasicheze hiyo mechi? Tunaenda kucheza sisi. Kwa sababu gani? Hiyo mechi kwa ajili gani au siicheze hiyo mechi?
Kutokana
Leo iwezekani.
na ratiba.
Leo si tarehe 16.
Mm.
Wakicheza leo tarehe 16, wangecheza leo tarehe 16 TRA na Simba. Bado siku ngapi? Tarehe 16, 17, 18, 19.
Mm.
Sio siku tatu unazipata za kucheza mechi nyingine.
Mm. Ndio.
Sasa inawezekana vipi huyu anamwacha afu aende kucheza? Tunawaambia viongozi wa Yanga, hatutaki uhuni, hatutaki upuuzi. Msimame mechi, hatutaki muendelee kucheza, gomeeni. Iwezekani mtu mmoja anachezeshwa tu mfululizo, alafu huyu mwingine kakaa tu, alafu ndo mpinzani wetu ambao tunayegombea na ubingwa. Inawezekana vipi?
Inawezekana uongozi wa Yanga unaamua kucheza kutokana na kukatwa pointi 3.
Ukatoa pointi tatu, nani kutoka na sisi pointi tatu? Unavyofikiria wewe nani?
Si mkikataa
Hebu tafakari na chunguza, nani kutoka na sisi pointi tatu? Kwa pale muuni gani aliko TFF, muuni gani msela gani Nondo aliko bodi ya ligi kutoka na sisi pointi tatu?
ni
Wakati waone.
kutokana na sheria za Mm.
Wakati sio watakata wale. Watakata. TFF haitakuwepo hiyo.
Eh?
Wakati waone tumekuja vibaya na tuko vibaya kweli wana Yanga sasa.
Asi kama mkikataa
Na tunahamasishana kweli, muda sio mrefu tutaliamsha.
Mm.